Jina yangu naitwa Moses A. Severe, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kimindorosi katika kata ya Olasiti hapa mkoani Arusha. Mnamo siku ya jana baada ya wanafunzi kumaliza darasa la saba mtihani wao, jioni baada ya kumaliza mtihani wakaanza vurugu na kuweza kuvunja thamani za shule. Walivunja milango, walivunja endo za madirisha, walivunja madirisha, vioo, nikimaanisha vioo vya madirisha, na vurugu zingine walizifanya jioni ya jana, wakiashiria ni ushindi wa kumaliza darasa la saba, kitu ambacho ni kibaya sana kwa jamii yetu. Waliharibu thamani za shule, ukizingatia kwamba wadogo zao bado wako wanasoma, na ukizingatia ni majengo ya serikali yanatumia gharama kubwa kabisa kujenga. Na ukiangalia hivi hivi majuzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli amekuwa na effort kubwa ya kutoa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari na kujenga shule zingine na kukarabati shule zingine, lakini wanafunzi hawa wamemaliza darasa la saba wanavunja miundombinu iliyotengenezwa kwa nguvu kubwa sana kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Ni kitu kibaya sana, lakini tumewaadhibu, tumewachapa viboko vitatu vitatu na tayari tumewakamata, wako kituo cha polisi na tayari wazazi wao wameanza kwenda, na tumeshafanya tathmini ya gharama ambazo zimeharibiwa. Wazazi wao watahusika kuweza kulipa gharama hizo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Catherine Erasto, ni mwalimu hapa shule ya msingi Buruka Estate. Na kwa siku ya juzi na jana tulikuwa tunahudumia wasimamizi pamoja na wanafunzi waliokuwa wanahitimu darasa la saba. Na tukio lililotokea kwa ajili ya jana ni wanafunzi walianza kufanya fujo na kuwa wanaharibu mali za shule kama kuvunja madawati, kuharibu vioo pamoja na kuvunja milango. Na tulijitahidi kadri ya uwezo kuwa tunawadhibiti pamoja na kuagiza mgambo, lakini wanafunzi wakawa wale wakielekea huku kuwafukuza, wengine wanarudi upande huu, ndio wakawa wamefanya uharibifu mkubwa. Na kwa siku ya leo tulipofika na kukuta milango imevunjwa pamoja na vitasa, ikabidi kuwasiliana na mwenyekiti wa mtaa, na mwenyekiti wa mtaa alipofika aliweza kuwasiliana na uongozi kwa maana kwamba kituo cha polisi cha Murieti, na wanafunzi wakaweza kuchukuliwa wale ambao walifanya uharibifu ambao wenzao waliwataja, na kwenda pamoja na kuadhibu wale wanafunzi waliokuwa wamefanya makosa mbele ya wanafunzi wenzao, kwa maana kwamba shule nzima. Na baadaye wale waliokuwa wameonekana kwamba wana makosa wakawa wamepelekwa kituo cha polisi Murieti. Tukio hili la uharibifu lilitokea baada ya wanafunzi kumaliza ule mtihani wa mwisho. Kwa hiyo ndo walianza fujo. Hata wakati tumeweka wale wenzao wakiwa wanapata chakula, wengine walikuwa wanazunguka nyuma wanarusha udongo ili vumbi liingie kwenye chakula wenzao wasile. Kwa hiyo walishaanza muda mrefu, baada ya kumaliza mtihani wa mwisho ndo walikuwa wanaanza kufanya fujo.
Okay, kwa sababu ulikuwa eneo la tukio hasa, walikuwa na madai gani hasa kwa shule ama kwa walimu ama?
Hawakuwa na madai yoyote, na wale wanafunzi wamekuwa wakisumbua sana tangu kipindi wako wanasoma, kwa sababu na wao wanafunzi wengi walikuwa ni hawataki kufaulu, na mpaka mwalimu mkuu alifikia stage ya kuandikisha barua ya kwamba kama watafeli wachukuliwe hatua. Kwa hiyo waliandika pia barua, walishakuandika, kwa sababu wao kikubwa ni hawataki kufaulu. Na changamoto kubwa ni wanafunzi wengi wanaokuwa wanarudia shuleni, matokeo yake wanakuja kuwa na umri mkubwa, wanakuwa wanasumbua baadaye.
Okay. Idadi yao ni wangapi?
Waliohitimu wako, waliosajiliwa kufanya mtihani wa taifa ni 217, lakini mmoja alikuwa mtoro, kwa hiyo walifanya mtihani wanafunzi 216.
Waliofanya vurugu? Waliofanya?
Waliofanya vurugu ni 13 na wote ni wavulana.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.